Le Seigneur apparaîtra bientôt
Bwana ataonekana hapa karibu
dans sa puissance et sa gloire
ndani ya nguvu zake na utukufu wake,
pour prendre tous les siens
ili akamate walio wake wote mpaka kwa wema wa milele.
vers le bonheur éternel. Nous levons victorieusement nos mains vers toi, Seigneur.
Tunanyosha mikono yetu kwa ushindi kwako, o Bwana.
Nous savons que la fin est
Tunajua ya kwamba mwisho unakaribia,
à la porte.
yuko kwenye mlango.
Oh, qui peut relever sa tête
Oh, nani anayeweza kunyanyua kichwa chake kwa furaha
pour entrer
ili aweze kuingia bila woga
sans peur dans l'éternité?
ndani ya umilele?
Nous levons victorieusement nos mains vers toi.
Tunanyosha mikono yetu kwa ushindi mpaka kwako, o Bwana.
Nous savons que la fin est proche
Tunajua ya kwamba mwisho unakaribia
à la porte.
kwenye mlango.
Nous rendons gloire au Seigneur pour la victoire dans ce temps.
Tunasifu Bwana kwa ajili ya ushindi wake katika wakati huu.
Cependant, nous aimerons mieux être dans la gloire.
Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuwa katika ushindi, utukufu.
Nous levons victorieusement nos mains vers toi, Seigneur.
Tunanyosha mikono yetu kwa ushindi mpaka kwako, o Bwana.
Nous savons que la fin est proche à la porte.
Tunajua ya kwamba mwisho unakaribia kwenye mlango.
Là-bas, nous ne connaîtrons plus de séparation.
Huko hatutaweza kukutana tena matengano,
Quand nous serons à la maison, les malheurs et les souffrances
kwa maana tutakuwa nyumbani na mateso na ole zitakuwa zimeenda mbali na sisi kwa milele.
sont éternellement épargnés. Nous levons victorieusement nos mains vers toi, Seigneur,
Tunanyosha mikono yetu kwa ushindi mpaka kwako, o Bwana, na tunajua ya kwamba mwisho unakaribia
et nous savons que la fin est à la porte.
kwenye mlango.
Nous levons victorieusement nos mains vers toi, Seigneur.
Tunanyosha mikono yetu kwa ushindi mpaka kwako, o Bwana.
Et nous savons que la fin
Tunajua ya kwamba mwisho
est proche à la porte.
unakaribia kwenye mlango.
Amen.
Amina.
Chers frères et sœurs dans le Seigneur,
Wapendwa ndugu na dada katika Bwana,
je vous salue chaleureusement dans le précieux nom de notre bien-aimé Rédempteur Jésus.
ninawasalimu kwa furaha kubwa ndani ya jina la damani la mkombozi wetu mpendwa Yesu Kristo.
Aujourd'hui, c'est un jour spécial,
Leo ni siku ya kipekee, siku ya mwisho ya mwaka huu,
le dernier jour de cette année. Et nous regardons en arrière
na tunaangalia nyuma
à ce que Dieu a fait.
kwa yale ambayo Mungu aliyofanya.
Il y a une semaine,
Kuna juma moja
j'ai eu mon 90e anniversaire.
niliweza kusherekea miaka yangu 90
Je voulais remercier chaleureusement tous ceux qui ont envoyé des emails, des cartes d'anniversaire et des salutations.
na niliweza kushukuru kwa furaha kubwa wale wote ambao walioweza kutuma mabarua, makati za kuzaliwa na masalamu,
C'est probablement plus de 80.
na ilikuwa zaidi ya 80, na tunashukuru Bwana kwa ajili ya hiyo,
Nous remercions pour cela, pour ce qu'il a fait des grandes choses pour beaucoup, beaucoup de personnes,
kwa ajili ya yote aliyofanya, mambo mengi kwa watu wengi sana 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 kwa miaka 3 hii iliyopita.
particulièrement au cours des 3 dernières. Je regarde en arrière
Ninaangalia nyuma
à de nombreuses, de nombreuses années.
kwa miaka mingi mingi sana,
En fait,
Kwa hiyo
depuis
tangu
1949, lorsque j'ai pris part pour la première fois à une conférence internationale
mwaka 1949 wakati nilipopata sehemu kwa mara ya kwanza katika kusanyiko
pentecôtiste et que j'ai entendu le rapport qui a été fait sur Frère Branham,
la ulimwengu mzima la Kipentekoste, na wakati niliposikia habari iweza kusemeka kuhusu ndugu Branham, ile iweza kunigusa sana, na hapo hapo kuliweza kuja miaka 1953 na sana sana mwaka 1955 wakati nilipopata sehemu katika makusanyiko ya ndugu Branham huko Caswell.
m'a directement interpellé, et puis sont venus les années 1953 et en particulier l'année 1955, lorsque j'ai assisté aux réunions de Frère Branham à Cap. Et après les réunions, je n'avais véritablement qu'un seul désir, celui de tenir la main, tendre la main à cet homme de Dieu et d'échanger quelques paroles.
Na nyuma ya makusanyiko nilikuwa tu na hitaji moja, ni ya kuweza kushika mkono, ni kunyosha mkono kwa huyo mtu wa Mungu na kuweza kuongea naye maneno mafupi pamoja naye.
Et j'étais à la réception d'un hôtel.
Na nilikuwa mahali kwa kupokelea watu kwenye hoteli, na hapo hapo
Et tout à coup, le gentil monsieur de la réception m'a dit que voilà les messieurs qui arrivent dans le hall de l'hôtel avec frère Branham.
huyo mwanaume mpole waliokuwa kwa mapokezi ya hoteli aliweza kuniambia, tazama sasa huyu au wanaume wanaokuja katika chumba cha hoteli pamoja na ndugu Branham.
Je me suis retourné et frère Branham m'a regardé et m'a dit,
Na niligeuka na ndugu Branham aliniangalia na kuniambia ya kwamba wewe ni mhubiri wa Injili,
est un prédicateur de l'évangile. Et il a montré du doigt à sa gauche,
na alionyesha kwa kidole kwa kushoto kwake karibu mita 10 huko mbali, alisema ya kwamba mke wako yuko hapo nje akiwa na mizigo.
environ 10 mètres au loin, et a dit, ta femme est là à la sortie avec les bagages. Dès la première fois, j'ai véritablement pu vivre, expérimenter par grâce le ministère prophétique qui a été donné.
Kwa mara ya kwanza niliweza kuishi mimi mwenyewe vizuri vizuri na kupata sehemu kwa neema kwenye huduma ya unabii ambayo iliyoweza kupewa kwa ndugu Branham.
Et c'est ainsi que pendant les 10 ans, 1955 à 1965,
Na ni hivyo ndivyo katika miaka 10 kutoka mwaka 1955 mpaka mwaka 1965 nilikuwa pamoja naye
j'ai été avec lui dans des réunions, j'ai parlé avec lui
ndani ya makusanyiko, nilizungumza pamoja naye,
et j'ai eu communion avec lui.
niliweza kuwa na uhusiano pamoja naye, nilizungumza pamoja naye kwenye simu kutoka Krefeld hapa.
J'ai parlé avec lui par téléphone depuis Krefeld. J'ai encore 21 lettres de correspondance sur
Nina barua 21 ya kutumiana
des questions, sujets bibliques importants.
ikihusu maswali na maneno ya kibiblia iliyo ya lazima.
Je suis tout simplement reconnaissant à Dieu de m'avoir fait la grâce
Ninashukuru sana Mungu kwa maana aliweza kunifanyia neema ya kuweza kukutanana mimi mwenyewe binafsi na nabii aliyekuwa ameahidiwa kwa wakati wetu, na kuweza kuishi mimi mwenyewe binafsi huduma yake.
personnellement le prophète promis pour notre temps et de vivre ou d'expérimenter personnellement son ministère. Et je peux véritablement dire
Na ninaweza kusema waziwazi ya kwamba yale macho yangu yaliyoona na yale ambayo masikio yangu yaliyosikia,
ce que mes yeux ont vu et ce que mes oreilles ont entendu, je peux en témoigner à tous dans le monde entier.
nami ninaweza kuyashuhudia kwa wengi ndani ya ulimwengu mzima.
Et c'est ainsi que le Seigneur l'a conduit.
Na ni hivyo ndivyo Bwana alivyoiongoza.
Aujourd'hui, en ce dernier jour de l'année,
Leo katika siku hii ya mwisho ya mwaka
nous regardons en arrière et remercions le Seigneur de tout cœur.
tunaangalia nyuma na tunashukuru Bwana kwa moyo wote.
Cette année fut véritablement l'année la plus bénie que nous avons eue par grâce.
Mwaka huu ulikuwa mwaka ambao uliokuwa mwaka uliobarikiwa sana, ambayo tuliweza kuwa nayo kwa neema.
Vous savez
Mnajua
qu'avec l'année 2019
pamoja na mwaka 2019
est arrivée à sa fin.
kuna sehemu iliyofika kwa mwisho wake.
Jusqu'à là, j'ai pu voyager.
Mpaka hapo nilikuwa nikisafiri, na wote wanajua ya kwamba nilisafiri karibu miaka 50, kuweza kusema kwa uhakika miaka 55.
Et tous savent, j'ai voyagé pendant plus de 50 ans. 55 ans pour être exact. Chaque mois, j'étais en voyage pour proclamer la parole.
Kila mwezi nilikuwa nikiwa katika safari ili niweze kutangaza neno.
Et vous connaissez tous la carte du monde
Na mnajua nyote hiyo karte ya ulimwengu
Qui est dans mon bureau.
ambayo iko katika ofisi yangu, kwa upande mmoja mpaka mwingine, mataifa yote na malugha zote zote ziweza kufikiwa na Mungu.
D'un bout à l'autre, atteint. Véritablement
Aliweza kuongoza vitu vizuri mambo kwa kiwango ambayo niliweza kuweka uhusiano yangu binafsi ndani ya ulimwengu mzima.
sorte que je puis personnellement dans le monde. Et lorsque le temps des voyages est arrivé à sa fin, Dieu,
Na wakati muda wa safari ilipofika kwa mwisho wake, Mungu alishughulikia ili wandugu wote ndani ya ulimwengu mzima waweze endelea
tous les frères dans le monde entier pris en charge et que les retransmissions des
kushughulikiwa, na ili maretransmission ya mahubiri yaweze tena sasa kurudiliwa hapo hapo pale pale kandani ya lugha 15 ndani ya ulimwengu mzima, kila siku ya tatu, kila siku ya sita, kila siku ya kwanza ya juma,
puissent maintenant être retransmises en direct, simultanément, 15 dans le monde entier. Chaque mercredi, chaque samedi, chaque dimanche, tous dans le monde entier
wote ndani ya ulimwengu mzima wanaweza kusikia.
écouter. Et il s'agit des millions de servants que Dieu atteint.
Na inahusu mamilioni ya watu ambao Mungu anafikia ndani ya maisha zote.
La parole de Dieu tourne pas à vide, mais elle accomplit ce pourquoi elle a été envoyée.
Neno la Mungu alirudi bure, lakini linatimiza yale ambayo yaliweza kutumwa.
Et aujourd'hui, nous allons parler
Na leo tutaweza kuzungumuza
de l'appel divin, de l'envoi divin et du mandat divin.
kuhusu mwito wa kiungu, kuhusu kutumwa kwa kiungu na kazi ya kiungu.
Vous savez
Mnajua
tous que Jean-Baptiste était un prophète
nyote ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa nabii aliyekuwa ametumwa, aliyeahidiwa zamani.
envoyé. Tous connaissent le passage d'Ésaïe 43.
Wote wanajua andiko ya Yesaya 40 mstari wa 3, sauti inayolia jangwani, tengenezeni njia kwa Bwana, tengenezeni mapito kwa Mungu wetu.
Frayez le chemin du Seigneur, planifiez une route pour notre Dieu. Tous connaissent aussi le passage du livre de Malachie 3, verset 1.
Wote pia wanajua andiko ya Malaki sura 3 kwa mstari wa kwanza,
J'enverrai mon messager devant moi afin qu'il me prépare le chemin.
nitatuma mjumbe wangu mbele yangu ili anitengenezee njia.
Et lorsque le temps fut accompli, cela s'est produit.
Na wakati muda ilipotimilika, hiyo iliweza kufanyika, na tutaweza kuisoma kwa mwendeleo ya kwamba Yohana aliweza kutenda kulingana na neno la Mungu, kulingana na yale ambayo manabii walivyokuwa wametangaza tangu mbele kwa makarni zilizopita.
Nous allons le lire dans la suite. Jean a agi conformément à la parole de Dieu, conformément à ce que les prophètes avaient annoncé d'avance il y a des siècles. Et de la même manière, nous ferons également référence au fait que Frère Branham était un prophète promis.
Na hivyo hivyo tutaweza kujilinganisha ya kwamba ndugu Branham alikuwa nabii aliyeahidiwa.
Vous pouvez tous le lire.
Mnaweza nyote kuisoma.
De lui aussi, il est également écrit, de Frère Branham, Élie viendra premièrement et rétablira toutes choses.
Naye pia inaandikwa kuhusu ndugu Branham ya kwamba Eliya atakuja kwanza na kurudisha mambo yote.
Cela lu dans Matthieu
Ile inaweza kusomeka ndani ya Mathayo sura 17, sana sana mstari wa 10 na 11.
particulièrement les versets 10. Moïse et Élie étaient sur la montagne des Transfigurations, qui est écrit dans le chapitre de Matthieu 17 avant le verset 10.
Musa na Eliya walikuwa kwenye mlima wa kubadilishwa, na hiyo inaandikwa ndani ya sura 17 ya Mathayo mbele ya mstari wa 10, na mbele iliweza kufanyika kwa mkombozi wetu.
Ils ont parlé avec notre Rédempteur. Et lorsque la conversation était terminée, il ne restait plus qu'une seule question.
Na wakati mazungumzo ilipomalizika, kulibaki tu swali moja ya kwamba kwa nini waandishi wanasema ya kwamba Eliya anapaswa kuja kwanza?
Pourquoi les scribes disent Élie doit venir premièrement? Remercié soit Dieu
Mungu ashukuriwe kwa ajili ya swali hiyo, na Mungu ashukuriwe kwa ajili ya jibu iliyotoka katika kinywa cha Bwana wetu
et remercié soit Dieu pour la réponse sortant de la bouche de notre Seigneur. En vérité, je vous le dis,
ikisema, kweli kweli ninawaambia,
Élie viendra premièrement et rétablira toutes choses.
Eliya atakuja kwanza na kurudisha mambo yote.
Et celui qui va dans Malachie
Na yule anayeenda ndani ya Malaki anaweza kusoma mambo hayo mawili
ces deux choses. En référence avec Jean-Baptiste, il était écrit où il est écrit dans
ikilinganishwa na Yohana Mbatizaji. Ilikuwa imeandikwa ama inaandikwa ndani ya Malaki sura 4 kwa mstari wa 6 sehemu ya kwanza ya kwamba atarudisha mioyo ya baba kwa watoto Bababa wa Agano la Kale walikuwa
verset 6, première partie, il ramènera le cœur des pères vers les enfants, les pères de Ce que les promesses,
wakingoja mpaka ahadi iweze kutimilika, na hiyo iliweza kutimilika ndani ya Agano Jipya.
cela s'est accompli. Premièrement,
Kwanza kupitia huduma ya Yohana Mbatizaji na ndani ya watoto wote wa Mungu.
tous les enfants. Mais la deuxième,
Lakini sehemu ya pili, Malaki 4 mstari wa 6b,
4 verset, la deuxième partie
sehemu ya pili
qui parle de
inayozungumza kuhusu kurudisha mioyo ya watoto mpaka kwa baba zao,
cette partie s'est accomplie
hiyo sehemu ilitimilika na inatimilika ndani ya wakati wetu,
afin que les enfants, cœurs des enfants
ili mioyo ya watoto wa Mungu yaweze kurudishwa kweli kweli
au commencement,
kwa mwanzo,
que ce soit Pierre, Jean,
iwe Petro, iwe Yohana, Yakobo, iwe Paulo, yale ambao mababa zetu waliofundisha kwa mwanzo yangelipashwa tena kurudishwa,
Père, et cela s'est produit.
na hiyo ilifanyika kupitia huduma ya ndugu Branham.
Nous savons tous
Tunajua sote
ce qui s'est passé
yale ambayo iliyopitikana katika hii miaka 2000 ya habari ya kanisa.
de l'histoire de l'Église. Nous savons ce qui s'est passé
Tunajua yale iliyopitikana tangu uamsho na pia
et aussi juste avant la Réformation.
hata mbele ya uamsho. Na ndiyo maana ndani ya wakati wetu
Ce ne sont pas seulement des vérités partielles,
sio makweli nusu yaliyoweza kutangazwa, lakini
tout le conseil,
shauri yote ya Mungu,
tous les enseignements,
mafundisho yote yaliweza kutangazwa
tout comme cela était au commencement.
kama vile ile ilivyokuwa kwa mwanzo.
Et dans tous les réveils passés,
Na ndani ya uamsho zote zilizopita kulikuwa watu wa Mungu, lakini
il y avait des hommes de Dieu, mais il n'y avait aucun prophète.
hakukuwa nabii hata mmoja katikati yao.
N'était pas un prophète.
Luteri hakukuwa nabii, Wesley hakukuwa nabii,
John Smith
John Smith
n'était pas un prophète.
hakukuwa nabii,
Menno Simons n'était pas un prophète.
Menno Simons hakukuwa nabii.
Tous ces hommes de Dieu,
Au watu wote wa Mungu ambao kupitia wao miongozo mpya ilikuwa miongozo mpya ya imani kwa ikionekana, wote walikuwa wainjilisti, nao walikuwa wakitangaza tu yale ilikuwa kuwa kubwa kwa ajili yao, lakini hakuna mmoja katikati yao aliyekuwa nabii.
les nouvelles directions Il est véritablement
Lakini inaandikwa vizuri vizuri ndani ya neno
que la parole du Seigneur,
ya kwamba neno la Bwana linakuja kwa nabii.
le prophète, un porte
Nabii ni mchukua neno wa hapo hapo wa Mungu, na mbele nabii aweze kusema kitu fulani,
Et avant qu'un prophète, le Seigneur devait le lui révéler.
Bwana angelipashwa kumufunulia hayo, na ndiyo maana nabii angeliweza kusema wakati wa utangazaji wao, Bwana anasema.
Prophète lors de leur proclamation, le Seigneur. Martin Luther pas dit une
Martin Luther hakuweza kusema hata mara moja Bwana anasema. John Wesley, William Booth, John Smith, Menno Simons,
qu'il ait été,
iwe yote waliokuwa, hakuna mmoja katikati yao aliyeweza kusema hata mara moja Bwana anasema hivi.
ainsi parle le Seigneur. Mais ils ont
Lakini walikuwa wakitangaza
de la parole ce qui était
kutoka neno yale ambayo iliweza kugeuka kuwa kubwa kwa ajili yao, na mauamsho zilikuwa zikifatana moja baada ya nyingine, na
des réveils et ils sont devenus de plus profonds jusqu'au réveil
ziliendelea kugeuka kuwa za kilindi tena mpaka kwa uamsho wa Pentekoste. Na pia ndani ya hii kundi la Kipentekoste hakuna mwanzilishi mmoja aliyeweza kusema eti Bwana anasema, lakini karama za unabii zilikuwa zikifunuliwa.
le don de Mais maintenant, frères, venons-en au point.
Sasa ndugu na dada, turudie sasa kwa hatua. Mungu alishika neno lake na alituma nabii wake, na Mungu aliweza
Également tenu
kushika vizuri vizuri neno lake na aliweza kunipatia mwito wa hapo hapo,
De sorte que j'ai pu
ili nami niliweza kwenda au niliweza kwenda muji kwa muji ili niweze kutangaza neno na kuweza kugawa chakula cha kiroho, neno lililofunuliwa.
aller de ville en ville pour proclamer la parole et pour distribuer nourriture spirituelle, la parole révélée. Et nous savons, Frère Branham était ou avait,
Na tunajua ya kwamba ndugu Branham alikuwa ndugu Branham alikuwa na Bwana anasema
Frère Branham avait le ainsi parle le Seigneur de la parole de Dieu.
ya neno la Mungu.
Et nous sommes vraiment reconnaissants au Seigneur pour pouvoir prendre part à la fin du temps de la grâce.
Nasi tunashukuru sana Bwana kwa maana tunaweza kupata sehemu kwa mwisho ya wakati wa neema, nasi
Et nous sommes effectivement très, très proches de la fin.
tunakaribia sana sana mwisho.
Maintenant, nous allons lire quelques passages de la Bible et je voudrais tout particulièrement saluer
Sasa tutaweza kusoma andiko fulani za Biblia, na ningelitaka sana sana niweze kusalimu kwa moyo wote wandugu wote wa nchi yetu, wa Swiss, wa Autriche, na kuweza kuwaletea masalamu,
tous les frères et sœurs de notre pays, de la Suisse, de l'Autriche, et leur transmettre les salutations, sans transmettre les salutations à tous ceux qui ont écrit des emails ou qui ont envoyé des salutations d'une autre manière.
kuleta salamu kwa wale wote ambao waliweza kuandika ma email au ambao waliweza kutuma salamu kwa namna nyingine, na pia kwa wale wote wa makabila zote na malugha zote.
Et aussi à tous ceux de tous les peuples et de toutes les langues. Que Dieu vous bénisse tous et écoutez ce que le Seigneur a à nous dire.
Mungu awabariki nyote na muweze kusikia yale ambayo Bwana anataka kutuambia.
Je t'en prie.
Ninakusihi.
Nous lisons de 1 Timothée chapitre 6, verset 14.
Tunasoma Timotheo wa kwanza sura 6 kwa mstari wa 14 na 15.
1 Timothée chapitre 6, verset 14.
Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 14 na 15.
Accomplis le mandat de manière à rester sans
Ulinde amri hii safi kabisa pasipo laumu hata kuonekana kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
reproche jusqu'au accomplissement de notre Seigneur Jésus. Que le bienheureux et unique souverain Maître manifestera au temps spécifique lui, le roi des rois et le Seigneur des seigneurs.
Kwa maana katika nyakati zake hii itaonyeshwa na yeye mwenyewe mwenyewe Bwana wa mabwana
Loué et glorifié soit notre Seigneur.
na mfalme wa wafalme. Bwana wetu aweze kushukuriwa.
Pour la première
Kwa mara ya kwanza ili ahadi linatimilika.
promesse s'accomplit. Accompli, il reprend le verset 14.
Anarudia tena mstari wa 14, anasema timiza kazi
Le mandat de manière à rester sans tache
kwa namna unaweza kubaki bila laumu
jusqu'au retour de Jésus-Christ.
mpaka kwa kurudi kwa Yesu Kristo.
Frères et sœurs, à l'époque, lorsqu'un mandat avait été confié
Ndugu na dada, kwa wakati kazi ilipokuwa imepewa kwa Petro, kwa Paulo au kwa Timoteo, kurudi kwa Yesu Kristo ilikuwa ingali mbali kwa miaka 2000.
Paul ou à Timothée, le retour de Jésus-Christ était encore éloigné de 2000 ans. Mais maintenant, nous sommes arrivés
Lakini sasa nasi sasa tumefika
avant le retour
mbele ya kurudi kwa Yesu Kristo, na kazi ya mwisho inapaswa kutimilika ndani ya utakatifu, ndani ya uhaki, ndani ya ukweli.
et le dernier mandat doit être accompli dans la sainteté, dans la justice, dans la vérité. Maintenant, avant le retour de
Sasa mbele ya kurudi kwa Yesu Kristo,
je vous prie tous de lire encore une fois ce passage.
ninawasihi nyote muweze kusoma tena ingine mara moja andiko hii ya Biblia.
Et j'ai accompli
Nami nilitimiza kazi hii
ce mandat depuis le départ de Frère Branham à la maison et j'ai porté le dernier message biblique du salut dans le monde entier et j'ai accompli le mandat de manière à pouvoir subsister devant Dieu, et ceci avec tous ceux qui ont cru
tangu kwenda kwa ndugu Branham nyumbani, na niliweza kuchukua ujumbe hii ya mwisho ya kibiblia ya wokovu ndani ya ulimwengu mzima, na nilitimiza kazi kwa namna ninaweza kusimama mbele ya Mungu, na hili ikiwa pamoja na wale wote ambao waliweza kuamini ujumbe wa kiungu wa wokovu.
le salut. Accompli, il reprend le verset 14, accompli le mandat
Anarudia tena mstari wa 14, timiza kazi kwa namna
de manière à remercier soit le Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa.
Il y a beaucoup de choses dans ma vie que je ferai différemment.
Kuna mambo mengi ndani ya maisha yangu ambayo niweza kufanya kosa tofauti, lakini Inayohusu kazi na mwito na kutumwa, niliweza kulinganisha yote 100% vizuri vizuri kama vile nilivyokuwa nikifanya.
Mais en ce qui concerne Je referai Et tous ceux
Na wale wote ambao wanaoamini nao wanabarikiwa na wataweza kufanya mazoezi ya matayarisho yao kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
sont bénis notre Seigneur. Je t'en prie.
Ninakusihi.
Nous lisons Romains chapitre le verset 15.
Tunasoma ndani ya Waroma sura 10 kwa mstari wa 15.
Romains chapitre verset 15.
Waroma 10 mstari wa 15.
Et comment quelqu'un leur proclamera-t-il la parole sans
Na watahubiri namna gani kama hawatumwi?
Ceci aussi est tout simplement très important.
Ili nalo ni ya lazima sana.
Qu'un peut-il
Namna gani mtu fulani anaweza kutangaza neno au ujumbe kama hakuweza kutumwa kwa ajili ya hiyo?
Qui peut
Nani
accomplir
anaweza kutimiza kazi ndani ya ufalme wa Mungu bila kuweza kuwa aliweza kupokea kutumwa?
Et je le dis,
Na nayesema kwa uhakika,
si je n'avais pas reçu
kama sikuweza kupokea
ce puissant appel
hiyo mwito ya nguvu
le 2 avril
tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1962, kisha hapo sasa singelikuwa na hitaji ya kuweza kutimiza kazi, singekuwa
alors je n'aurais pas eu je n'aurais pas l'accomplir
na kuweza kuitimiza hata pia. Lakini kwa msaada wa Mungu, kwa sababu ya mwito na ya kutumwa,
en raison j'ai pu le faire.
niliweza kufanya hivyo. Na kusihi,
Nous lisons d'Ésaïe,
tunasoma ndani ya Isaya
le chapitre 6,
kwenye sura 6 kwa mstari wa 8.
Ésaïe chapitre 6, verset 8.
Isaya 6 mstari wa 8.
Alors j'entendis la voix du Tout-Puissant
Kisha nilisikia sauti ya Bwana ikisema,
et qui
mimi nitatuma nani na nani
répondit, me voici,
atakaye kwenda kwa sisi? Nikasema, mimi hapa, unitume mimi.
Nous savons tous
Tunajua sote
que de grandes choses
ya kwamba mambo makubwa yaliweza kufanyika kwa wakati wa Isaya.
les jours d'Ésaïe. Il était le prophète le plus puissant.
Alikuwa nabii aliyekuwa wa nguvu katika Agano lote la Kale.
N'a annoncé
Hakuna mtu aliyetangaza tangu mbele mambo mengi inayohusu habari ya wokovu kama vile nabii Isaya,
de choses partant de la naissance
kutoka kuzaliwa kwa mwana wa Mungu mpaka kwa mbingu mpya na kwa dunia mpya.
jusqu'au nouveau à la nouvelle Et nous savons tous que lorsqu'il a été transporté dans l'au-delà,
Na tunajua sote ya kwamba wakati alipochukuliwa ndani ya utukufu aliweza kuona Bwana, aliona makerubi na waserafi
il a vu entourant le Seigneur.
wakizunguka Bwana.
Et ensuite la question enverrai.
Na kisha sasa swali inasema kwamba nitamtuma nani?
Ensuite,
Na Isaya sasa naye aliweza kujibu, nitume mimi. Alikuwa akijua ya kwamba alikuwa ameitwa kwa ajili ya hiyo.
avait été loué et glorifié soit
Bwana asifiwe na utukuzwe kwa ajili ya kila kazi ya kiungu ambayo manabii wote waliweza kupokea.
chaque mandat Jésus-Christ
Yesu Kristo ni yule yule tena leo, naye aliweza kuita na kutuma ndugu Branham, na aliita na kutuma ndugu Frank.
il a Nous poursuivons la
Tunaendelea na kusoma.
Nous lisons de
Tunasoma ndani ya Yohana sura 1 kwa mstari wa 6.
Jean chapitre 1,
Yohana 1 mstari wa 6.
Il parut un homme envoyé de Dieu.
Na palikuwa mtu aliyetumwa na Mungu, jina lake Yohana. Amina.
Ça aussi, nous l'avons déjà mentionné.
Hiyo nayo tuliweza kuionyesha.
Il parut un homme,
Kukaonekana mtu,
mais pas seulement qu'il a paru,
na sio tu kwamba aliweza kuonekana, lakini kukaonekana mtu aliyetumwa na Mungu.
il parut un envoyé de Dieu.
Na hiyo ndiyo inahusika ndani ya ufalme wa Mungu.
Il ne s'agit
Haihusu tu kwamba mtu au mtu fulani aweze tu kuonekana, aweze kuuguja tu, hapana.
Plutôt, il parut un homme
Lakini kukaonekana mtu aliyetumwa na Mungu akiwa na ujumbe wa kiungu kwa ajili ya wakati iliyokuwa inahusika, na wote ambao waliosikia Mungu walipokea na kukubali ujumbe na wakakubali pia mjumbe.
tous ceux Et on pouvait dire de lui
Na unaweza kusema kuhusu yeye ya kwamba aliweza kutayarishia Bwana taifa lililotayarishwa.
bien disposé. Et il pouvait véritablement dire,
Naye angeweza kusema vizuri vizuri, ninawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yule anayekuja nyuma yangu atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, kulingana na Luka 3 mstari wa 16.
mais celui et de feu. Selon Luc 3, verset Parole
Neno hili
s'est accomplie le jour
lilitimilika siku ya Pentekoste, wakati kumwagwa kwa Roho Mtakatifu iliweza kufanyika. Mtu aliyetumwa na Mungu na kusihi.
envoyé. Nous lisons de Jean
Tunasoma Yohana 13 kwa mstari wa 20.
verset 20. Jean chapitre 13.
Yohana 13 mstari wa 20.
En vérité, en vérité,
Kweli kweli ninawaambia ninyi,
celui qui reçoit,
yule
celui que j'aurai envoyé,
atakayepokea yule ambaye ninamtuma ananipokea mimi,
et celui qui me reçoit,
na yule anayenipokea mimi anampokea yule aliyenituma.
reçoit
Amina.
Aujourd'hui, bien
Leo wapendwa ndugu na dada,
il s'agit simplement
inahusu tu
de respecter
kuweza
le plan de salut
kuheshimu mpango wa wokovu na kuheshimu utaratibu wa kiungu.
l'ordre divin. Et nous sommes véritablement reconnaissants
Nasi tunashukuru sana sana kwa moyo wote Bwana, kwa maana alishughulikia
de ce qu'il a et de ce qu'il a pu dire à
na kwamba aliweza kusema tangu mbele ya kwamba kama ninatuma mtu fulani, kama ninaita mtu fulani, kama ninapatia mtu fulani kazi, yule sasa hapo sasa yule ambaye anayempokea ni mimi ndiye anapokea, anapokea
Si j'appelle, si je donne celui ce que j'ai ou je fais dans
yale ambayo anapokea yale ninayofanya, yale ambayo ninayofanya katika wakati huo. Kwa maana
Dieu de l'heure,
mjumbe aliyetumwa anatangaza neno la Mungu la saha,
ce que Dieu
na haliwezi kurudi bila, hawezi kurudia katika mambo yaliyopita, lakini anasema yale ambayo Mungu anayotaka kusema kwa taifa lake katika wakati huo wa sasa.
a dit soulignons,
Na tulionyesha tumefika mbele ya kurudi kwa Yesu Kristo, na hii ndiyo ujumbe wa mwisho, na ndiyo maana mwito wa kiungu, na kisha yule ambaye anayesikia, yule ambaye namtuma ananisikia.
nous sommes arrivés juste avant un appel divin. Celui qui celui qui j'envoie, jamais proclamé un propre enseignement.
Hakuna mtu, Mimi mwenyewe sijawahi kutangaza mafundisho yangu binafsi, sijawahi kutangaza matafsiri hata siku moja, hata mpaka leo hakuna hata moja, hakuna hata tafsiri moja, ila tu neno takatifu na la damani la Mungu linalosimama imara milele na milele. Na wasihi
Souvenez-vous que le Seigneur
mkumbuke ya kwamba Bwana alikazia sana sana hapa, alisema mara pili hapa, akasema kweli kweli ninawaambia.
je vous le dis. Aujourd'hui, je le dis à toi et à toi.
Leo anakuambia leo wewe na wewe.
Aujourd'hui, il nous le dit.
Leo anatuambia leo, anaisema kwa wale wote ambao wanaosikia ujumbe.
Aujourd'hui, il le dit pour ceux qui Je t'en prie.
Na kusihi.
Nous lisons d'Hébreux chapitre
Tunasoma Waebrania sura 3 kwa mstari wa 7. Waebrania sura 3 mstari wa 7.
C'est pourquoi la parole du Saint-Esprit
Kama vile neno la Roho Mtakatifu linatuzungumzia sisi leo, kama mnasikia sauti yake, jina la Bwana liweze kushukuriwa.
aujourd'hui, si vous entendez ça, loué soit le Seigneur. Aujourd'hui, nous ne vivons pas dans
Leo Hatuishi leo ndani ya jana, lakini tunaishi ndani ya leo.
Mais nous vivons dans le Et le Seigneur est aujourd'hui en train de ramener son peuple à
Na Bwana leo iko narudisha taifa lake kwenye neno,
pas seulement parler ou prêcher de la rédemption, mais vivre, expérimenter le plein salut et la pleine rédemption.
na sio tu kuzungumza au kuhubiri kuhusu ukombozi, lakini kuishi wokovu ya ujao na ukombozi ya ujao.
Le précieux et saint sang dans lequel
Damu ya damani na takatifu ambayo ndani yake mlifanyika na kutimilika msamaha, upatanisho, neema na wokovu.
produit ou accompli le pardon, la réconciliation, la grâce et le salut. Tout accepter et expérimenter par grâce.
Kukubali yote na kuweza kuishi yote kwa neema.
C'est le sang de la nouvelle alliance qui a coulé pour nous, le peuple de la nouvelle alliance, afin de nous racheter pleinement et nous libérer pleinement.
Ni damu ya agano jipya ambayo iliyomwangika kwa ajili yetu, taifa la agano jipya, ili liweze kutukomboa kwa ujao na kutufungua kwa ujao kwa kiwango ambayo tunaweza kuwa tumetimilika, tuweze kuwa tumetimilika kama vile taifa la agano jipya, kama vile kanisa la Yesu Kristo, mpaka
Sorte que, en tant que le peuple de l'alliance, tant que l'Église jusqu'à en tant que l'épouse.
kama vile bibi harusi.
Remercié soit le Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa. Leo
La parole du Saint-Esprit
neno la Roho Mtakatifu linatuzungumzia sisi,
la parole qu'il a prononcée pour ce temps, que ce soit dans l'Ancien ou dans et en particulier la parole prophétique qui s'adresse
neno alilosema kwa ajili ya wakati huu, iwe ndani ya Agano la Kale au ndani ya Agano Jipya. Sana sana neno la unabii linalotuzungumzia ndani ya wakati wetu, kwa maana alilitamka kupitia Roho Mtakatifu na liliweza kufunuliwa na Roho Mtakatifu.
parce qu'il l'a prononcée le Saint-Esprit et révélé par le Saint-Esprit. Alléluia.
Haleluya!
Prie.
Ninakusihi.
Nous lisons d'Éphésiens chapitre 1, verset 9.
Tunasoma katika Waefeso sura 1 mstari wa 9.
Éphésiens chapitre 1, verset 9.
Waefeso 1 mstari wa 9.
Il nous a fait connaître le mystère de sa volonté
Alitujulisha siri ya mapenzi yake
selon son libre dessein
sawasawa na mpango wake
qu'il s'est décidé d'accomplir.
aliyoamua kutimiza.
À cela, nous pouvons véritablement dire encore une fois Amen.
Na kwa hiyo tunaweza kusema tena wazi wazi, amina.
Il nous a révélé son secret, son plan de salut, ses promesses.
Alitufunulia siri yake, mpango wake wa wokovu, ahadi zake.
Il nous a véritablement tout révélé.
Aliweza kutufunulia yote kweli kweli.
Nous ne vivons plus dans le temps où des vérités partielles ont été révélées, mais nous vivons dans le temps où l'ensemble, où le conseil
Hatuishi tena katika wakati ambayo kweli nusu inaweza kufunuliwa, lakini tunaishi ndani ya wakati ambao ujumla, wakati tunaishi katika wakati ambao shauri ya Mungu, ujumla wa shauri ya Mungu ikiwa ndani ahadi zote, ikiwa ndani yote ambayo iliyokuwa sehemu yake, na sasa yote iko natimilika.
de Dieu, l'ensemble du conseil de Dieu, avec ses promesses, avec tout ce qui en fait partie, maintenant est en train de s'accomplir. Et nous nous sommes inclinés, nous avons reconnu qu'il y a un seul Dieu, qu'il s'est révélé pour notre salut en tant que Père dans le ciel, dans son Fils engendré sur la terre et en nous, dans l'Église par le Saint-Esprit.
Nasi tulinyenyekea, tuliweza kutambua ya kwamba kuna Mungu mmoja, ya kwamba alijifunua kwa ajili ya wokovu wetu, yeye kama vile Baba mbinguni, ndani ya mwana wake aliyezaliwa hapa duniani, na ndani yetu, ndani ya kanisa kupitia Roho Mtakatifu.
Et nous avons reconnu qu'il n'y a pas trois éternels ou trois tout-puissants qu'il n'y a pas de Trinité.
Na tuliweza kutambua ya kwamba hakuna watatu wa milele, hao wa uwezo watatu, hao wenyewe wako mahali pote kwa mara moja, watatu, lakini hakuna hata utatu, hakuna, haiko hata mahali pamoja katika Biblia, haiandikwa hata katika Biblia hata mara moja ikisemeka kwamba
Nous le savons tous. Pas une seule fois, il est mentionné dans la Bible Dieu trinitaire, pas une seule fois. Et il en va de même pour le baptême.
utatu, hata mara moja hakuna hata mambo ya utatu, na hakuna hata mara moja.
Les traducteurs
Na hapo nako watafsiri,
en tant que personne de la Trinité, n'ont pas pu traduire exactement.
na pia hakuna hata ubatizo katika utatu. Na pia hao watafsiri kama vile watu wa utatu hakuweza hata kutafsiri hata vizuri.
Par exemple, dans Matthieu chapitre 28, le texte original dit en effet, baptisez dans mon
Kwa mfano katika Mathayo sura 28 maneno halisi ya kwanza kwanza inaandikwa ya kwamba muwabatize katika jina langu,
baptisez-les dans mon nom. Et une autre traduction dit même, baptisez-les dans le nom dans lequel Dieu s'est révélé comme dans le ciel et par le Saint-Esprit.
muwabatize ndani ya jina langu. Na tafsiri lingine linasema pia na uwabatize ndani ya jina ambalo ndani yake Mungu alijifunua kama vile Baba ndani ya mbingu na kupitia Roho Mtakatifu.
Il s'agit à chaque
Inahusu kila wakati jina.
Même si on lit dans notre
Hata kama tunasoma katika Biblia yetu ya Kijerumani, inaandikwa kwamba muwabatize katika jina la Baba.
N'est pas un nom.
Baba siyo jina,
Fils n'est pas un nom.
Mwana siyo jina.
De quoi s'agit-il?
Inahusu nini?
Du nom de l'alliance
Inahusu jina la agano jipya ambalo liko juu ya majina zote, ambalo ndani yake inaomba kubatizwa ndani.
est au-dessus être baptisé. Quand on lit dans nos
Wakati tunaposoma ndani ya Biblia zetu, mima Biblia ambazo zinaweza kutafsiriwa kutoka maneno ya kwanza kwanza, tazama inayosemeka kwa siku ya mtafsiri.
à jour du traducteur. C'est ainsi que Pierre a
Na ni hivyo ndivyo Petro aliweza kubatiza, na ni hivyo ndivyo Paulo aliweza kubatiza, na hivyo ndio wa mitume waliweza kubatiza mpaka kwa mwaka 300.
300. C'est ainsi que
Na ni hivyo ndivyo Martin aliweza kubatiza. Na katika hiyo miaka 300 ya kwanza kwanza nyuma ya Yesu Kristo,
Jésus-Christ, on a baptisé
walikuwa wakibatiza tu kwa namna ya kibiblia ndani ya jina la Yesu Kristo.
Et ce n'est que qu'à l'invention de la Trinité
Nani kwa wakati wa kuanzisha utatu, na hiyo ndiyo maana ubatizo ya utatu za kuingizwa, na ndiyo maana unaweza kuwaambia wote, yule ambaye hajaweza kubatizwa mwali ya Biblia katika jina la Bwana Yesu Kristo anapaswa kubatizwa kwa namna inayoharikisha. Ninakusihi, tunasoma katika Waebrania sura 4 mstari wa kwanza, Waebrania 4 mstari wa kwanza, kwa maana ahadi ya kuingia katika pumziko yake ingali imara, basi tuogope ili kusiwe mmoja katikati yenu anayeweza kuchelewa kuipokea.
la promesse à ce Nous disons deux fois Amen.
Na kwa hiyo nayo tunaweza kusema mara pili, amina, amina.
Qu'aucun de ceux
O Mungu, acha kusiwe hata mmoja katikati ya wale ambao wanaoamini ujumbe wa kiungu,
qui croient
wanaoamini kazi, wanaoamini kazi ya kiungu ya ndugu Branham, na wanaoamini ya kwamba tangu kwenda kwa ndugu Branham nyumbani
à la maison, le mandat divin accompli.
kazi ya kiungu iliweza kutimilika.
Aucun d'eux
Acha kusiwe mmoja katikati yao ambaye anaweza kuachwa, lakini wote waweze kuamini Mungu.
soit que tous Vous ne croyez pas
Ndugu na dada, hamwamini Paulo au Petro au Branham au Frank, mnaamini neno takatifu la Mungu.
la sainte parole. Et nous verrons tout à l'heure ce qui est
Na tutaona hapa karibu yale ambayo iliyoandikwa tena munamna ya kipekee ndani ya maandiko matakatifu.
Frère Bob.
Ninakusihi ndugu Bog,
Nous lisons de Matthieu,
tunasoma Mathayo 24 mstari wa 7 na wa 8.
les versets 7. Matthieu
Mathayo sura 24 mstari wa 7 na wa 8.
verset 7. Verset 7.
Mstari wa 7.
Une nation s'élèvera contre une autre,
Kwa maana taifa litapigana taifa lingine na ufalme na taifa na ufalme nyingine, na kutakuwa na njaa na matetemeko ya dunia kwa mpahali mbalimbali.
des famines et des tremblements de terre et là.
Mstari wa 8.
Tout cela n'est que le
Lakini hayo yote ni mwanzo wa uchungu.
Oui, chers frères et sœurs,
Ndiyo, ndugu na dada wapendwa,
que le Seigneur a
tunajua yale yote ambayo Bwana wetu aliweza kutabiri, aliweza kusema tangu mbele. Na wasi muikamate vizuri, mavita, matetemeko ya dunia, manjaa, hayo yote ni mwanzo, ni mwanzo.
commencement. Nous sommes arrivés à la fin des temps et nous avons expérimenté le commencement.
Kwa wakati wa mwisho ndio tuweza kuweza kuishi mwanzo, na ile inaendelea na inaendelea, na sasa tunafika kwa andiko inayoandikwa, alafu mwisho utakucha. Mathayo 24 mstari wa 14. Na hivyo kama vile kuna mwanzo, na hivyo hivyo kunakuwa mwisho wa wakati, na kama vile vile kuna mwanzo wa wakati, na hivyo hivyo kutakuwa na mwisho.
Aussi un commencement, une fin.
Na sasa tutaweza kusoma andiko mbili ambazo kwa sehemu ya hiyo.
Je t'en prie.
Na kusihi, Tunasoma Luka 24, Luka 21 mstari wa 28.
Nous lisons de Luc Chapitre 21, le verset 28. Chapitre 21, verset.
Luka 21 mstari wa 28.
Lorsque ces choses commenceront à se produire,
Wakati maneno haya yatakapoanza kutimilika,
redressez-vous,
munyanyue vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu unakaribia.
car votre rédemption. Encore une fois, nous pouvons dire Amen.
Tena ingine mara moja tunaweza kusema amina, kwa maana Bwana wetu alisema mujifunze kwa mtini wakati napokomaa.
Car notre Seigneur a dit, apprenez d'une comparaison avec le figuier. Quand il devient mûr, et déjà dans l'Ancien Testament, le peuple d'Israël était qualifié de...
Na sasa ndani ya Agano la Kale taifa la Israeli lilikuwa limesemeka kwamba ni mtini,
Ce ne sont pas seulement des guerres et des famines, mais aussi un signe très particulier de la fin des temps d'Israël.
na sio tu mavita na manjaa, lakini pia alama iliyo ya kipekee ya wakati wa mwisho Israeli.
Ainsi, c'est le commencement des douleurs, et puis cela continue encore et encore.
Kwa hiyo ndiyo mwanzo ya uchungu, na sasa ile inaendelea na tena na tena, na tunaona sasa uchungu gani, maumivu gani ambayo iliweza kuanguka juu ya Israeli na yale ambayo inayopitikana kwenye ukanda wa Gaza.
Et nous voyons maintenant quelle douleur abattue maintenant sur Israël. C'est ce qui se passe actuellement bande de Gaza. Mais après tout cela viendra
Lakini mbele ya baada ya hiyo yote kutakuja
ou le contrat ou l'alliance de 7 ans. Et ensuite viendra Armageddon.
mapatano au agano ya miaka 7, na baadaye kutakuja vita ya Armagedoni.
Mais nous ne voulons pas nous y attarder.
Lakini hatuwezi kuchelewa.
Ce qui importe aujourd'hui, c'est le commencement, la suite et ensuite la fin.
Kwa hiyo yenyewe inanihusu leo ni mwanzo, mwendeleo na kisha mwisho.
Je t'en prie. Nous lisons de Matthieu chapitre 24, verset 14.
Ninakusihi, tunasoma ndani ya Mathayo 14, Mathayo 24 mstari wa 14, Mathayo 24 mstari wa 14.
Matthieu chapitre 24, verset 14. Et ce message de salut du royaume
Na habari njema hii ya ujumbe ya ufalme
sur toute la terre, à toutes les nations, pour servir de témoignage, et alors viendra la fin.
itahubiriwa kwa mataifa yote kama vile ushuhuda, na hapo sasa mwisho utafika,
Et alors viendra la fin.
na hapo ndipo mwisho utakuja.
Ainsi, le commencement, la suite, et alors viendra la fin.
Na hivyo mwanzo na kisha mwendeleo na kisha mwisho utafika.
La fin ne viendra pas dans des guerres et dans des guerres et des
Mwisho hautakuja ndani ya mavita na ndani ya matetezi ya vita na manjaa wakati itakapokuwa imefanyika, lakini
auront lieu, mais comme il a été souligné particulièrement par notre Seigneur, que l'évangile éternel, le message éternel du salut, comme il est également mentionné dans Apocalypse chapitre 14, verset 6,
kama vile iliweza kuonyeshwa vizuri vizuri na Bwana wetu ye mwenyewe ya kwamba injili ya milele, ujumbe wa milele wa wokovu, kama vile inavyoandikwa katika Ufunuo sura 14 mstari wa 6, itahubiriwa hii injili ya milele itahubiriwa kwa mataifa yote kama
sera prêché, cet évangile éternel, à toutes les nations en guise ou pour servir de témoignage.
vile ushuhuda.
Puis-je dire maintenant, ou puis-je poser la question suivante maintenant?
Hata niweze kusema leo au naweza kuuliza sasa swali hili leo,
Le message du salut éternel, le plein évangile, les enseignements bibliques complets, tout cela a-t-il été proclamé au cours des derniers siècles passés?
ujumbe ya wokovu wa milele, injili ya ujao, mafundisho ya Biblia ya ujao, yayo yote iliweza kutangazwa kwa makarni zilizopita?
Non, et encore non.
Hapana, hapana na tena hapana.
Mais ici, nous avons la promesse du Seigneur
Lakini hapa tuna ahadi ya Bwana ya kwamba kwa mwisho ya wakati wa neema
qu'à la fin du temps de la grâce, le message de salut sera proclamé à tous les peuples et à toutes les langues.
ujumbe wa wokovu itahubiriwa juu ya mataifa yote na malugha zote.
Y a-t-il jamais eu un homme?
Kuliwahi kuwa mtu Luteri aliweza kutembelea nchi 20?
Luther a-t-il visité 20 pays? Wesley a-t-il visité 20 pays?
Wesley aliweza kutembelea nchi 20?
A-t-il visité 10 pays?
John Smith aliweza kutembelea nchi 10?
Seul d'entre eux dans le monde entier.
Kuna mmoja katikati yao ndani ya ulimwengu mzima?
Y a-t-il eu un seul?
Kuna mmoja katikati yao?
Billy Graham a-t-il prêché dans le monde entier?
Billy Graham aliweza kuhubiri katika ulimwengu mzima na pia hata katika nchi 20 hakufika.
Même pas dans 20 pays. Mais la promesse
Lakini ahadi
est que le message divin du salut sera prêché à tous les peuples.
ni kwamba ujumbe wa kiungu wa wokovu utahubiriwa kwa mataifa yote.
Comment peut-il prêcher
Na namna gani mtu fulani anaweza kuhubiri, anaweza kuwahubiri kama hakuweza kutumwa kwa ajili ya hiyo?
sans avoir été envoyé pour cela? On reprend le verset Romains.
Anarudia tena mstari wa 10
Et c'est pourquoi
ya Waroma 10.
Frère Branham
Anasoma tena mstari wa 15 wa Roma 10.
De la prédication
Na ndugu Branham anasema mwisho wa mahubiri
1963,
ya mhubiri wa saba tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1963 anasema kwamba niliweza kuchukua ujumbe mbali kama vile kumetayarishwa kwa ajili yangu. Mungu atapata mwingine ambaye atakayeweza kutumikisha ili aweze kuchukua ujumbe ndani ya ulimwengu mzima.
qu'il pourra
Nasi tunashukuru sana Bwana. Ninawasihi mutambue andiko mbili za Biblia, iwe Mathayo 24:14
passage qui dit que
inayosema ya kwamba ujumbe wa wokovu utahubiriwa kwa mataifa yote ili iweze kuwa ushuhuda, ili kusiwe mtu anayeweza kuwa na masababu.
de salut pour servir tous
Wote ndani ya makanisa, makanisa sio huru, ndani ya mataifa yote, ndani ya malugha zote, wote walisikia ikisemeka kuhusu yale ambayo Mungu aliyofanya ndani ya wakati wetu baada ya vita ya pili ya ulimwengu.
les églises libres, la deuxième guerre. Ils ont entendu
Walisikia namna gani mauamsho za uponyaji ilizaliwa ndani ya kusanyiko la Kipentekoste, na namna gani Mungu aliweza kutumisha ndugu Branham kwa namna iliyo ya kipekee kupitia huduma ya uponyaji na kupitia karama ya unabii.
au sein des guérisons Frères et sœurs.
Ndugu na dada, na pia ndani ya Ufunuo
Et puis, dans l'homme de Dieu voit l'aigle
mtu wa Mungu akaona tai ikiruka
dans le ciel et ensuite vient le mot éternel.
ndani ya mbingu, na kisha kukakuja neno inayosema umilele.
Apocalypse chapitre 14 verset
Ufunuo 14 mstari wa 6.
Seulement le message
Na sio tu ujumbe ya wokovu, lakini ujumbe ya wokovu inayosimama imara milele na milele,
qui était au commencement,
iliyokuwa kwa mwanzo kuna miaka 2000 iliyopita, kwa maana kulikuwa bado matafsiri, kwa kuwa hata makugeuza neno, lakini ilikuwa tu neno la Mungu kwa ajili ya kila mafundisho.
Ce même évangile
Hiyo injili moja inayosimama imara milele na milele ilikuwa imetangazwa ndani ya wakati wetu, imetangazwa sasa kwa wakati wetu ndani ya lugha, kabila zote na malugha zote.
toutes les
Na Bwana aliweza kusema tena baadaye kulingana na Mathayo 24 mstari wa 14, na hapo sasa mwisho utakuja.
sœurs, je dis au nom du
Ndugu na dada, ninaisema katika jina la Bwana,
nous sommes très très proches de la fin.
tunakaribia mwisho mwisho sana. Sasa wale wote ambao waliosikia ujumbe wanapashwa kutakasa maisha yao kwa Mungu, kuweka utaratibu ndani ya maisha yao binafsi, ndani ya ndoa, ndani ya majamaa, ili tuweze si sote kuweza kupendeza Mungu
Doivent consacrer, mettre l'ordre dans le mariage, dans la famille, afin que nous soyons rendus agréables comme Enoch qui a reçu
kama Enoka aliyeweza kupokea ushuhuda ya kwamba alipendeza Mungu.
qu'il avait été Nous, frères et sœurs,
Sisi ndugu na dada,
même dans Éphésiens,
tunasoma pia katika Waefeso 4 ya kwamba wale wote walioweza kuwekwa muhuri wangepasha kujivua na mtu wao wa zamani, na mtu wao wa zamani, na kuweza kuvaa mtu mpya.
leur vieille vieil homme, soit ainsi
Acha uweze kuwa hivyo ya kwamba sasa watoto wa kweli wote wa Mungu waweze kuishi maisha ya kiungu, na ili yale yote iliyo sehemu ya maisha ya kidunia hii iweze kutoshwa. Mnaweza kusoma nyinyi wenyewe, iwe ndani ya Galatia 5 au katika Efeso 4, yote ambayo inapaswa
et ensuite ce que
kutoshwa ndani mwetu, na tena baadaye yale ambayo tunapaswa kuvaa.
Et après cette
Na nyuma ya kuweza kuvuliwa na mtu wa zamani, tuweze kuvaa mtu mpya, baada ya kuweza kuoga,
après avoir le bain de l'eau de la parole,
kuweza kuoshwa na maji ya neno, na tukiwa tumekwisha kuoshwa vizuri vizuri, kutoshwa hiyo madesturi zote, kutoka hiyo mafundisho ya uongo, na kuweza kutakaswa ndani ya neno la Mungu kulingana na neno la Bwana linalosema, watakase ndani ya kweli yako, neno lako ndiyo kweli. Yohana 17 mstari wa 17.
Ainsi, nous
Na hivyo tuna mambo mawili iliyo ya kipekee.
l'une,
Moja Ni ahadi na utimilifu wako na utimilifu wake juu ya kwa ajili ya kanisa.
Et leur accomplissement prophétique accomplie
Na ingine ya pili ni neno la unabii linalotimilika kwa ulimwengu mzima, mavita, manjaa na yale yote ambayo Bwana alikuwa ametangaza hapo mbele.
les famines, tout ce que le Arrêtons-nous encore.
Tusimame tena ingine mara moja juu ya hiyo
Le commencement des douleurs
mwanzo ya uchungu, na kisha kuna kuja mwendeleo na sasa kuna kuja mwisho.
et ensuite la suite et alors Le dernier signe, proclamation
Alama ya mwisho ni utangazaji wa ujumbe wa kiungu ya wokovu kwa mataifa yote na makalugha zote, na hiyo ahadi imetimilika mbele ya macho yetu.
tous les peuples et à promesse
Amina.
Et nous pouvons dire aujourd'hui
Na tunaweza kusema leo
tous les passages
andiko zote za Biblia za andiko zimetimilika mpaka kwa hii inayosema ya kwamba ujumbe huu wa wokovu iliweza kutangazwa kwa mataifa yote.
de l'Écriture sont accomplis,
Kwa hiyo nawasihi
S'il vous plaît, chers frères et sœurs, la parole de
wapendwa ndugu na dada, mkamate neno la Mungu kwa makini, mujivue mtu wa zamani, mfanye upya kwa kilindi cha utu wenu, ili upendo wa Mungu iliyo kamba ya ukamilifu iweze kutuzunguka, iweze kutufunika sisi sote.
dépouillez-vous, soyez renouvelés de votre est le lien nous entoure, Que l'amour divin soit trouvé
Hata upendo wa kiungu iweze kuonekana ndani ya mwili wa Bwana, ndani ya kanisa la Mungu aliye hai, na sana sana ndani ya kanisa bibi harusi. Ndani yake mambo yote inafika sasa kwa mwisho wake.
Frères et sœurs,
Ndugu na dada,
nous arrivons à Dieu, que Dieu le Seigneur vous bénisse.
tunafika kwa kumalizia. Mungu, acha Bwana Mungu aubariki, aweze kuwa pamoja nanyi. Tunaangalia nyuma kwa miaka nyingi, kwa miaka mingi, Na
À de nombreuses années, nombreuses années. Et je ne le mentionne, je le mentionne maintenant.
ninaisema sasa tena ingine mara moja.
Le 24 décembre
Tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1965 ilikuwa karibu saa 4:30 na saa 5 za usiku,
10h30, c'est-à-dire 23h, ici en Europe,
saa 4:30 na saa 5 za usiku hapa Ulaya, ndugu Branham aliweza kuchukua
Branham à la monter sur un nuage le 20
Bwana aliweza kuchukua ndugu Branham katika akirudia nyumbani, na mimi mwenyewe niweza kumuona juu ya wingu akirudia nyumbani tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1965.
1965.
Na hapo hapo tarehe 31 hiyo mwezi moja mwezi wa 12 na hiyo mwaka hiyo moja, Bwana aliweza kunizungumzia kwa sauti kubwa. Bwana akaniambia, mtumishi wangu, niliweka upanga wangu ndani ya mikono yako, na tangu wakati huo mazoezi ya kiungu iliweza kufatana moja baada ya nyingine.
Après l'autre. Le Seigneur s'est donné
Bwana hakuweza kuacha kunipatia maagizo, na alikuwa akinizungumzia mimi mwenyewe kama vile ikisema kwamba mtumishi wangu. Na ni hivyo ndivyo tunaona huko nyuma kwa miaka mingi mingi sana ambayo ndani yake Bwana aliweza kunipatia maagizo, aliongoza ili
de nombreuses années atteigne.
ujumbe wa mwisho uweze kufika kwa mwisho wa dunia.
Imaginez-vous
Mwazie
que j'avais été déjà pris à la maison en 1960.
ya kwamba ningeliweza kuwa nimekwisha rudia nyumbani
Le voyage
ndani ya mwaka 1976 wakati nilipokuwa nikitayarisha safari ya kwenda India.
n'avait pas dit d'une voix
Kama Bwana hakuweza kuniambia kwa sauti kubwa na ya kusikilikana, mtumishi wangu, mtumishi wangu, safari ya kwenda India iache.
mon serviteur, annule le voyage.
Nilikuwa nimekwisha kuingia katika ofisi nikiwa na tiketi yangu ya ndege, na nilikuwa nimefanya hatua fulani, na pale pale sauti ilikuja kutoka kwa dirisha ikisema, mtumishi wangu, safari ya kwenda Uhindi iache.
Et voilà, le voyage. Je suis véritablement sorti.
Na wapendwa, niliweza kutoka katika ofisi nikiwa katika kwenye gari, na nilienda katika pori, nikalia, nikaomba, nikasema, Bwana, mbona makusanyiko yamekwisha kutayarishwa na yametayarishwa katika miji yote?
Je dois Je dois y aller.
Mbona napasha kwenda, napasha kwenda, nina tiketi ya ndege na watu wanangoja, inaomba niweze kufanya safari na niweze kurudia katika ofisi.
J'ai un billet d'avion. Les gens attendent. Il faut que je voyage. Et je suis retourné au bureau. Il devait être environ 11h15 ce matin.
Ingeliweza kuwa kose saa 5 na dakika 15 ya asubuhi hiyo,
Et je vous dis, avec quelle puissance le Seigneur
na nawaambia ilikuwa kwa nguvu gani Bwana aliweza kuniita wakati nilipokuwa nimeingia katika ofisi,
est entré dans le bureau avec une telle, telle voix.
na sauti kama hiyo ikisema, mtumishi wangu,
Mon serviteur, annule le voyage pour l'Inde.
makusanyiko au safari ya kwenda Uhindi iache.
Vous l'avez tous lu dans les journaux et dans l'actualité.
Na mliweza kuisoma nyinyi nyote ndani ya magazeti na ndani ya habari
Le vol 171 que j'allais prendre de Bombay à Madras a pris feu
ya kwamba ndege ya safari ya kwenda, ndege ya 171 iliyokuwa ambayo nilipasha kukamata safari ndani ya kwenda toka Bombay kwenda Madras iliweza kuungua na watu waliweza kukufa, watu 96 walikufa na hao wenye waendesha ndege, na jina langu lilikuwa kwenye orodha ya waliokufa, kwa sababu na mimi nilikuwa nimeandikisha huko na nilikuwa nimekamata hiyo tiketi ya kupanda ndege.
et et 96 passagers de l'équipage sont morts. Mon nom était sur la liste des morts, car j'avais déjà fait l'enregistrement et reçu ma carte d'embarquement. Frères et sœurs, si je racontais combien de fois le Seigneur a parlé, a donné des instructions,
Ndugu na dada, kama naweza kusema namna gani Bwana anaweza kunizungumzia na kunipatia maagizo, naangalia huko nyuma kwa wakati ambapo maandiko za Biblia ambazo tumetoka kusoma
je regarde en arrière à une période où les passages bibliques que nous venons de lire se sont accomplis dans ma vie.
ziliweza kutimilika ndani ya maisha yangu.
Comment
Namna gani Waroma 10, namna gani mtu anaweza kuhubiri au kuwatangazia neno kama hawezi kutumiwa kwa ajili ya hiyo?
quelqu'un peut-il prêcher, le proclamer sans être envoyé? Tous les passages bibliques que nous avons lus.
Andiko zote za Biblia ambazo tuliweza kusoma, ninashukuru Bwana kwa maana aliweza kushuhudia mwito huu na ndugu Branham.
Et je remercie le Seigneur d'avoir confirmé cet appel par Frère Branham. Frères et sœurs,
Ndugu na dada,
je dois conclure.
naweza kumalizia.
Que le Seigneur bénisse la fin de cette année que nous prenons avec reconnaissance.
Acha Bwana abariki mwisho wa mwaka huu ambayo tunayokamata kwa shukurani.
Dieu bénisse l'année
Acha Mungu abariki mwaka unaokuja.
et permettez-moi de faire cette remarque.
Na mniruhusu niweze kusema hii onyo.
Le retour de Christ aura lieu
Kurudi kwa Kristo
au moment
kwa wakati uliopangwa, na hakuna mtu anayejua siku au saa.
et personne ne connaît le jour. Et vous savez, nous avons un chœur dans lequel il est dit, ce pourrait être la dernière fois.
Na mnajua tuna moyo, tuna nyimbo ambayo ndani yake kunasemeka ya kwamba inaweza kuwa ni ya mwisho, inaweza kuwa ni ya mwisho.
Pourrait être la dernière fois. Et il y a environ une semaine, j'étais assis dans mon bureau et je chantais ce chœur après la prière.
Na kuna juma moja nilikuwa nikikaa katika ofisi yangu, niliweza kuimba nyimbo hii baada ya maombi, na hapo hapo niliweza kusema, Bwana mpendwa,
Et soudain, j'ai dit, bien-aimé Seigneur, la nouvelle année 2000
mwaka mpya, mwaka 2024,
est devant. Et j'ai effectivement
mwaka mpya mwaka 2024 iko mbele yetu.
chanté, ce pourrait être la dernière année.
Na niliweza kuimba nyimbo ya kwamba akose inaweza kuwa ni ya mwisho, mwaka inaweza kuwa mwaka wa mwisho, inaweza kuwa mwaka wa mwisho.
Ce pourrait être la dernière. Frères et sœurs, personne ne le sait, mais ce pourrait être, ce pourrait être.
Ndugu na dada, hakuna mtu anayejua, lakini inaweza kuwa, inaweza kuwa, inaweza kuwa.
Toutes les prophéties bibliques sont accomplies, même maintenant, avec le Proche-Orient, avec tout.
Maunabii zote za Biblia zimetimilika pia hata sasa, pamoja na upande wa mashariki na mambo yote.
Tout est dans le développement final
Yote iko katika mwendeleo wake wa mwisho na inasonga mbele.
et nous pouvons
Nasi
nous attendre chaque jour à de nouvelles informations.
tunaweza kungoja kila siku tukingoja mahabari mpya.
Que Dieu le Seigneur bénisse tous ceux qui croient le message divin.
Acha Bwana Mungu awabariki wale wote wanaoamini ujumbe wa kiungu na wanaoamini ya kwamba Mungu aliita na kutuma ndugu Branham, na alipokwisha kumchukua nyumbani, ya kwamba aliweza nami kuniita na kunituma.
Que Dieu a appelé et envoyé Frère Branham. Et après l'avoir repris il m'a et m'a appelé et envoyé. Que tous ceux qui
Acha wale wote wanaoamini kutumwa kwa kiungu waweze kujiacha kutayarishwa, na sote pamoja tunangoja kurudi kwa Yesu Kristo.
l'envoi divin se laissent préparer et ensemble, nous attendons le retour de Jésus. Qu'il ait lieu l'année prochaine ou l'année d'après, mais son retour aura lieu
Ifanyike mwaka unaokuja au mwaka utakaokuja tena baadaye, lakini kurudi kwake utafanyika hapa karibu.
Loué et glorifié. Que Dieu nous accorde une année comme jamais auparavant, pleine bénédictions avec tout ce que Dieu nous a promis.
Asifiwe na tukuzwe. Mungu atupatie mwaka kama vile haijawahi kuwa hapo mbele, ikiwa inajaa baraka nyingi na yale yote ambayo Mungu aliyoweza kutuahidia.
Amen.
Amina.
Soyez bénis dans le nom de Jésus-Christ notre Seigneur.
Mubarikiwe Ndani ya jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Et en particulier, tous les frères qui servent, soyez bénis et retransmettez la nourriture au peuple de Dieu.
Na sana sana wandugu wote wanaotumika, mubarikiwe na muweze kurudilia chakula, muweze kutangaza chakula kwa taifa la Mungu ndani ya jina takatifu la Yesu.
Dans le saint nom de Jésus.
Amina, amina.
Jésus t'appelle tendrement à la maison.
Yesu anakuita kwa upole nyumbani, anakuita leo, anakuita leo.
Il t'appelle aujourd'hui. Il t'appelle aujourd'hui. Pourquoi veux-tu t'éloigner de son amour?
Kwa nini unataka kubaki mbali na upendo wake, kwenda mbali mbali sana?
T'éloigner. Il t'appelle aujourd'hui.
Anakuita leo,
Il t'appelle aujourd'hui.
anakuita leo.
Amen.
Amina.
Jésus
Yesu
t'appelle.
anakuita,
Il t'appelle tendrement aujourd'hui.
anakuita kwa upole leo.
Jésus appelle les malheureux au repos.
Yesu anaita walio hali mbaya katika pumziko.
Il appelle aujourd'hui. Il appelle aujourd'hui.
Anaita leo, anaita leo.
Porte-lui ton fardeau et tu seras soulagé.
Mletee mzigo wako na wewe utapumzishwa,
Il ne te rejettera pas.
hata kuacha kamwe.
Il t'appelle aujourd'hui.
Anakuita leo, anakuita leo.
Il t'appelle aujourd'hui. Jésus t'appelle.
Yesu anakuita,
Il t'appelle tendrement aujourd'hui.
anakuita kwa upole leo.
Jésus t'attend.
Yesu anakungoja, oh, kuja kwake sasa.
Viens à lui maintenant. Il t'attend aujourd'hui.
Anakungoja leo, anakungoja leo.
Il t'attend aujourd'hui. Viens avec tes péchés à ses pieds.
Kuja na dhambi zako kwa miguu yake, kuja na usichelewe.
Viens et ne tarde pas. Il t'appelle aujourd'hui.
Anakuita leo,
Il t'appelle aujourd'hui.
anakuita leo.
Jésus t'appelle.
Yesu anakuita,
Il t'appelle tendrement.
anakuita kwa upole leo.
Jésus plaide. Oh, écoute sa voix.
Yesu anakutetea.
Écoute-le aujourd'hui.
Oh, sikia sauti yake, sikia sauti yake leo, sikia sauti yake leo.
Écoute-le aujourd'hui. Crois en son nom, mon cœur se réjouit. Alors, hâte-toi vers le Sauveur des hommes.
Wale ambao wanaamini jina lake wanaweza kufurahi.
Il t'appelle aujourd'hui. Il t'appelle aujourd'hui.
Wewe hapo sasa naweza kuharakisha mpaka kwa Bwana Mwokozi. Anakuita leo, anakuita leo.
Jésus t'appelle. Il t'appelle tendrement aujourd'hui.
Yesu anakuita, anakuita kwa upole leo.
Il t'appelle aujourd'hui. Il t'appelle aujourd'hui. Jésus t'appelle. Il t'appelle